Mhashamu Baba Askofu Zephania Amos Ntuza wa Dayosisi ya Victoria Nyanza ameongoza baadhi ya wafanyakazi na wahudumu wa ofisi kuu kupokea wageni kutoka Australia.
Back pain?
Spina bifida.
I think
Spina bifida.
I think you just mentioned this.
Spina bifida.
Yeah.
And she.
Miongoni mwa wageni hao ni pamoja na Reverend Canon Helen Hoskins aliyewahi kuwa mwalimu katika chuo cha Biblia Nyakato ambacho sasa kimepandishwa hadhi na kuwa chuo cha Theolojia Nyakato, Dayosisi ya Victoria Nyanza.
People from the community are using this for football exercise.
Things that interest
But also the fence is very important.
This place.
Because that's why people they are just
See, wametuibia.
Wametuibia, just coming.
Ah,
Lakini sasa hivi ukiangalia wana hati, wana kila kitu, huwezi ukawaingilia. Mimi nimesema tu tuendelee kubaki na hili.
Kwa tuna eka ngapi ulipoteza eka ngapi?
Baba Askofu Zephania Amos Ntuza kawazungusha sehemu mbalimbali za chuo hicho ili kuiona mipaka na kuona maboresho mbalimbali ambayo yamefanyika hasa.
Zilikuwa zimebaki labda 10.
Sio sana, ni upande huu.
Ni upande huu.
Kwingine kote. Kule kwingine tuna Sana.
Kwa kweli Mungu amelinda shule hii. Miaka hii yote
Kwa jiji kama hili kubaki hivi.
Na katika shida za diocese.
Now you are getting nothing.
Mimi niliogopa kwamba itauzwa.
Kwa yaani sasa hivi tunashukuru kwa kweli. Tuna walimu wengi wa kutosha, tuna chuo. Sasa hivi wamefunga, wanafungua February.
But you can't say them to go.
Ila tuna program ya build ndio umeona hao.
For now they have certificate. So you can't do anything for them.
Na mara nyingi huwa hakikai, natoka wakifunga wapo build wapo, kwa hiyo kiko busy.
But you can put a fence where? Where can
Yeah, they are from that way.
Kwa hiyo zamani kumbe bado nakumbuka mipaka.
Sasa huko tumelima mahindi, huwezi kupita
Huko chuo kimelima mahindi. Haya mahindi ya chuo.
So students then when they are here they want to feed.
Unakumbuka tumeona tukulete ili uweze kuona hali ya huko.
So who made you this? This.
My daughter.
How did she know that bibi in Swahili?
Asher, our grandchild, calls me Bibi.
But where did she get?
Have to build another room.
Baadhi hazifanyi kazi kwa sababu ya ubovu kidogo, lakini nyingi zinafanya kazi. Na baadaye
Naleta kona.
Canon Helen alibahatika kufika katika ofisi ya Ejo inayomilikiwa na Baba Mchungaji Albinus Peter inayojishughulisha na vifaa mbalimbali yakiwemo mavazi ya kitumishi iliyoko katika eneo hili hili la Chuo cha Theolojia Nyakato.
I think he remembers you.
Yes.
Yeah, he does.
Canon Helen katembelea baadhi ya vyumba vya madarasa ya chuo hicho, lakini pia akafika maktaba ya vitabu, kaenda kanisa la Roho Mtakatifu na hatimaye kafika katika nyumba iliyoboreshwa ya utumishi aliyowahi kukaa katika miaka hiyo toka mwaka 1983 hadi mwaka 1997 alipoondoka.
Maybe. And we will need a Bible that has the Swahili. Have you seen?
We have Swahili Bible.
Hata vile vitabu vyako unakumbuka somo la Sunday school?
Helen said that's important.
Yeah.
And she just said something about a bookshop that we could visit tomorrow or tomorrow or something.
Oh, yeah.
Possible. Yeah.
Okay. That'd be have good.
I gave you enough.
Yes.
You have to talk about again now.
We will sit down now.
And
So we used to praise God here.
Yeah.
Yeah.
Yes, very good.
6:30 every morning, we were down here for half an hour of everyone sitting with their Bible and their Scripture Union book quietly for half an hour. Then at 7 o'clock we had our service. And then we went up and had porridge and started the day.
Yes.
So it was. We take the students to all these villages up the road. That's why you need a really good car. But you can take
Yeah, it is.
And Igoma.
And she went in a local village. She used to be there even one week. We preached with her.
Ulisogea kidogo. Mambo na Bunda ni karibu. Karibu sana.
Alafu kwa miaka mingi sikukanyaga
Hata kupita una ukienda Waswahili unapita Mwanza. Wewe ndio maeneo yote yako salama. Sasa wewe sasa hapa ni nyumbani sasa. Nyumbani na wasiwasi.
Nilianza hapa. Sasa sehemu ambayo naanza nakumbuka.
Nafikiri mzee kwanza akaona anapoishi.
So you don't sit here.
When they will come again.
You sit down on the floor.
When they will come and
You don't have sofa.
No, and we will buy furniture. Grant and I will choose our furniture and put furniture in the house.
Yeah, that's right.
Yeah.
I use a washing machine. You love to buy one.
Pambana, pambana. Wasiwasi.
And when they'll
Aliwahi kuishi humu.
I think this was your house.
Well, I lived for a short time in the other one.
Yeah.
When they were first built. But see, we lived four single missionaries in that teacher's house. So as soon as these were built, I said,
Kuona maboresho mbalimbali ambayo yamefanyika hasa pamoja na nyumba ya watumishi iliyokuwa akiishi Canon Helen katika eneo la chuo hicho.
The same mirror, are they mirror? Yeah, so the mirror. And then you can see the balcony. Yeah.
Yeah. Where you can start and listen.
Yeah, that's right.
Yeah.
I think of waking up every morning to sit here and have a cup of tea.
And sit. That's right. Beautiful.
Yeah, it's just perfect.
I look at all the birds.
Beautiful.
The ndege?
Ndege.
Is there a fence around here?
Just like this.
Yeah. And you've got a night watchman.
Yeah, we locked the door and locked the bars.
Yeah.
And we were told to keep the light on during the night.
Ah, the light here.
We always keep our outside. Kumbuka.
Na baadaye Canon Helen alikuwa na haya ya kusema mbele ya Baba Askofu pamoja na baadhi ya wafanyakazi na wahudumu Dayosisi ya Victoria Nyanza.
Tukifunga muhula likizo, tukianza likizo, tunaingia kwenye gari langu, tunazunguka kwenye mpaka Kagera, mpaka Shinyanga, tulienda na wanafunzi wa Nyakato kufanya uinjilisti. Halafu siku za Alhamisi nilikuwa ninazunguka mpaka Kisesa, mpaka wapi, tunaenda katika huduma zetu wala Masonga. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwamba alikaa miaka 40 Tanzania. Mimi nilijua na mimi niko DVN nitakaa miaka 40, lakini Mungu aliondoka. Alafu Mungu hata kama Yusufu alipopelekwa Misri, Mungu alitumia mambo magumu kwa ajili ya mazuri. Na mimi nilienda Bunda na nilianza huduma mpya ambayo Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili yangu. Lakini sikusahau DVN, lakini nilienda na Bunda, tumejenga Bunda Girls Secondary, tuna Shalom, tuna GB. Huduma yangu ilibadilika pale, nilifundisha BBC, nilifundisha Kawaki, lakini ni kama nimeingia zaidi katika huduma ya wasichana. Na ninashukuru Mungu sana kwa hilo, ingawa ilikuwa nilikosa DVN, labda Mungu alisema hii ilikuwa sehemu yako ya DVN, umeweka mbegu hapa, ninataka ufanye mambo mengine mara. Kwa hiyo nilikubali na nilikuwa bado ninaumia moyoni, lakini nilitulia nisema hapa sehemu yangu sasa ni Bunda. Mambo yaliendelea kuharibika kwenye diocese hii na chuo hii kama ilikufa kwa kipindi ambayo mimi sikuacha kuja, nikuja kumtembelea Mama Joseph ambayo tulikuwa naye. Kwa hiyo kuna kipindi nilienda Mama Joseph, niliingia hapo niliona Yani ni kama pori, yani hapa Ghasia hakuna uhai, hakuna mtu, hakuna nini. Nililia. Kwa hiyo niliposikia kwamba na DVN sasa, na tulipoteza wachungaji wetu, wanafunzi wetu wengi waliondoka, waliacha Anglikana. Na huwezi kuwalaumu kwa sababu watafanya nini? Waliendelea na huduma kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo niliposikia na askofu wamekuja na chuo kimepona na walikuja kuniona Bunda, nilishukuru sana. Na yani ilikuwa uponyaji ya ile maumivu nilipata moyoni katika kukaa DVN na kufukuzwa. Yani nimepokelewa na askofu, nilikuja hapa nakumbuka niliongea na wengi, ilikuwa baraka DVN. Kwa hiyo sasa, yani Mungu alilinda chuo hiki. Hili darasa hili nilifundisha. Na sasa bado nipo. Na kosi, mimi nakumbuka 91 tulikuwa tayari kupanua kosi zetu. Tulianza kupanga. Tuwe na cheti, tuwe na certificate, tuwe na diploma. Lakini sasa watu walianza kutoka toka, yani sio kwa kupenda kuondoka. Na Mungu amelinda, amefufua chuo, sasa kinang'aa. Kwa Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo juzi nilipokuwa Australia, nilipokutana na hawa wapendwa wetu Grant na Allison, na nisikia, yani sikuamini. Yani St. John ndo walikuja kwangu, tuliongea sijui masaa mangapi, tulienda kwenye mkutano. Yani wanakuja Nyakato, katika Tanzania mzima wanakuja Nyakato. Mungu ametupenda. Kwa mimi nina shukrani sana kwamba Nyakato sasa CMS tunaendelea kushirikiana nami. Kuna picha ya Barbara Spring na mimi hapa sasa tunasubiri na Grant ila mpaka aondoke, ambaye ni miaka mingi, atakaa sijui 10, 15, hata 20. Si bado ni kijana.
Anakaribishwa. You are still young.
What was that?
Kwa hiyo ninawashukuru sana kuja.
20 years you can stay here.
God willing.
Okay.
Sasa siku chache kabla sijaondoka kuja kwa ziara yangu ya Bunda. Mimi siku hizi kidogo nimestaafu, lakini sijastaafu sana. Nimezeeka, lakini ninakuja hapa Bunda mara mbili kwa mwaka kwa miezi miwili na nusu. Kwa nilikuwa ninaondoka, ingawa fujo wa Tanzania waliambia usiende, za hapana. Watunze, walee, wakaribishe. Halafu niliambia askofu wasifungwe darasani. Mimi nilipofika mara ya kwanza nilisikia ninafungwa darasani. Niende kwa askofu, nataka nitoke, sema lakini tunakuhitaji ufundishe. Lakini sasa wasifungwe darasani. Waende Igoma, waende wapi, waangalie unavyokaa katika parish. Huwezi kufundisha wanafunzi kuhusu huduma na wewe hujaona huduma yao. Si itakuwa theory tu, anafundisha Biblia, anafundisha huduma, jinsi ya kufanya huduma hii wakati hajaiona. Kwa hiyo itakuwa muhimu sana akirudi apate nafasi sana kuelewa mazingira. Itafanya mafundisho yake kuwa mazuri zaidi. Na mama najua atakuwa bega kwa bega, ana vipawa vingi, sijavijua bado, lakini ana vipawa vingi ambao watafanya pamoja. Kwa nafikiri ni baraka sana kwamba wameweza kuja hapa Nyakato na kwamba na wakitoka shule ya lugha utaendelea kuwasaidia. Nakumbuka nilipotoka shule ya lugha, wengine niliwafundisha wakati bado yani wanatupenda sana. Kwa hiyo ninyi mtawasaidia sana. Najua watakuja wanaongea, lakini mimi nilikuja hapa niliweza kufundisha kipindi kimoja kwa wiki. Niliandaa, nilikuja na notes zangu, ninafundisha na kile karatasi hii, ninaongea na karatasi, ninamaliza kipindi cha mitaala, nafikiri kwa mitaala. Ninamaliza, mwanafunzi anainua mkono, anauliza swali. Sasa unasema nini? Kwa hiyo utawasaidia sana. Na pia watawasaidia ninyi sana kwa sababu chuo hiki pia inataka kuwa na diploma. Wao pia si wanajua Kiingereza. Kwa hiyo watasaidia sana katika kuboresha Wanafunzi wa hapa waweze kusikia Kiingereza. Basi sina mengi sana kusema zaidi kwa sababu muda unaenda, lakini furaha inajaa, ninataka kuongea na kusimulia na kukumbuka safari na nini, lakini basi itatosha kwa leo, na tutaendelea kuwa wote, na baadaye nitatoka, nitapita kwa haraka kama Mama Joseph, maana nilikuja wiki iliyopita sijui ngapi, nilikaa na yeye sana siku nzima. Sasa ni kumwaga. Endelea pia kumsaidia sana Mama Joseph na Joseph. Ninajua wana sehemu kubwa ya Nyakato hii. Na wanazeeka, Mama Joseph amezeeka sana, Joseph anajua hali yake. Kwa hiyo ninaomba sana endelea kuangalia katika mazingira magumu kwa ajili ya kipindi kigumu sana cha maisha. Mungu akipenda, mwezi wa 6 nitakuwa ninakuja tena na lazima nitapita.
Amen.
Asante.
Kisha tena Tanzania. Nyakato, nimesema wewe moyo wako uko Nyakato. Kwa hiyo upite tena tuweze kuwa pamoja. Tunashukuru sana na kwa mambo mengi uliyotuambia.
Ya Dayosisi ya Tarime. Lakini sasa Helen ni rafiki yangu, aliponiambia sasa naenda sehemu ambayo nilianzia kazi Tanzania, nikaona sio mbaya, ngoja tukapaona. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na huduma nzuri sana.
Asante. Asante. Huyu mwalimu yuko vizuri sana huyu. Ubarikiwe sana, karibu sana. Tunaomba waje basi hapa
Na baadaye Canon Helen alipata muda wa kushiriki chakula pamoja na Baba Askofu pamoja na baadhi ya wahudumu na baadhi ya wafanyakazi Dayosisi ya Victoria Nyanza. Nikiripoti kutoka Nyakato Theological College, mwanahabari wako Sunday Samuel, Dayosisi ya Victoria Nyanza.